Maombi si kwa ajili ya mahitaji ya leo. Maombi ni kwa maombi unayoyatamka mahali pa maombi ni roho. Yesu anasema maneno ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa ndani. Maneno ni roho. Maneno yanaishi. Maneno yanaweza yakafuatilia mpaka kizazi chako cha nne. Bwana apewe sifa. Sio kama naongea na watu, naongea na vitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaweza kufuatilia mpaka kizazi chako cha nne. Baada yako, watoto wako, mjukuu wako, mtoto wa mjukuu wako na mtoto wa mjukuu wa mjukuu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama nimeongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi chako mpaka kizazi chako cha nne, maombi yanaishi. Na ndivyo ni utaratibu wa kibiblia na utaratibu wa kiroho, ya kwamba kila mbaraka wa Mungu unaopata wewe utaishi mpaka kizazi chako cha nne kabla ya kuanza kufifia. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unachokipanda katika ulimwengu wa roho kina uwezo wa kutembea mpaka kizazi chake cha nne. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tukaweka utaratibu wa maombi ya familia kila inapoitwa leo. Kwa nini? Kwa sababu familia ikiwa na mtu mmoja anayeomba, hiyo familia sio tu hawa wanaoonekana sasa, hata wale wanaokuja baadaye wako salama. Ni kibibilia. Israeli miaka mingi baadaye wakiwa Misri, maandiko yanasema Mungu alipomtokea Musa anamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani, kama ulikuwa hujui, hawakutembelea maombi ya Musa, walitembelea maombi ya baba yao Ibrahimu ambaye alionyeshwa wakiwa Misri miaka mingi kabla. Bwana Yesu asifiwe. Lile wingu alikuwa kwa ajili ya Musa, lile wingu lilikuwa kwa ajili ya baba yao Ibrahimu, sababu alisema amelikumbuka agano lake na nani? Na Ibrahimu, sio na Musa. Naongea na mtu hapa ndani. Mtu mmoja anitie moyo basi. Natamani mtu mmoja mwenye sauti ya kusema amina, hata akae mbele akisema amina, najisikia kwamba nahubiria mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi, lile wingu na ile nguzo ya moto iliyokuwa inatembea nao haikuwepo kwa ajili ya Musa. Haionyeshi mahali popote Musa alikuwa anawaombea Israeli. Musa alikuwa anaishi kwa Yethro kama mkimbizi, kama mtu aliyeepusha maisha yake na uhai. Hakuwa na time ya kuombea Israeli. Lakini kwa sababu kuna mtu aliombea ule unabii, aliombea ili taifa kabla, wakati ulipofika wa ule unabii kutimia, Mungu akahakikisha anamuinua mtu atakayemtumia ili yale maombi ya baba yake yaweze kutimilika. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako inahitaji mwombezi. Nyumba yako inahitaji mwombezi. Usikubali kuwa watu mnaolala kama wapagani kwenye familia. Watoto hawana usalama. Unasema mara magonjwa, mara misiba, haikauki kwenye familia, haikauki kwenye nyumba yako. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anayeomba. Anasema nikimpata mtu mmoja, mmoja tu, akiwapo mtu awaye yeyote, maanake anaweza kuwa ni mzazi, anaweza akawa ni mtoto, anaweza akawa ni mtoto wa kwanza, anaweza kuwa ni mtoto wa mwisho. Awaye yeyote, Yeremia 5 mstari wa kwanza, awaye yeyote nikimwona nitauponya mji, mji unakuwa salama. Naongea nafasi ya maombi. Ndio maana moja ya tafsiri ambayo tumefundishwa na baba yetu ya maombi inasema maombi ndiyo silaha yenye nguvu zaidi kuliko silaha yeyote duniani. Na ni maombi ni silaha isiyo na mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi leo nimekukumbusha maombi ndiyo huduma pekee ya kwanza kwa Mkristo. Unaweza ukawa dhaifu katika neno, lakini ukiwa unaweza kusoma mahali pa maombi, appetite ya kusoma neno itachipuka ndani yako. Naongea na mtu hapa ndani. Hakuna chochote Mkristo anachopaswa kukijenga kutoka kwenye maarifa peke yake. Maarifa ni mazuri na muhimu mno kibiblia, na ni lazima uyatafute, lakini tafuta kuwa mwombezi, tafuta kuwa mwombaji. Usikubali maisha yako uishi kama mtu wa kawaida kawaida, hasina mahusiano. Kumbuka nimesema kukosa maombi maana yake huna mahusiano.